Leo ni Jumatano fulani vya kinyambuzi sana. Karibu kwenye preview. Happy birthday kwa watu waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 1 mwezi wa 3 2023. Mwezi wa 3 ndo tunauanza leo. Tarehe kama ya leo mwaka 1983 amezaliwa Lupita Amon Nyong'o aka Lupita Nyong'o kutoka huko Kenya, lakini pia ana uraia wa Mexico. Ni mwigizaji na modo pia. Amepokea tuzo 67. Miongoni mwa movie alizoigiza ni 12 Years a Slave mwaka 2013, Queen of Katwe ya mwaka 2016, Black Panther Wakanda Forever ya kwanza na ya pili. Mwaka 1987 huko California, Marekani, amezaliwa rapa, mtunzi wa nyimbo, mwigizaji na mwimbaji Kesha Rose Sebert aka Kesha. Amepokea tuzo 27 mbalimbali na moja kati ya ngoma zake ni Timber akishirikishwa na Pitbull, Take Off ya kwake mwenyewe na nyingine nyingi. Mwaka 1994 amezaliwa mtunzi wa nyimbo, model, dancer, producer na mwimbaji aina ya pop, R&B and dancehall Justin Drew Bieber aka anaitwa Justin Bieber. Amepokea tuzo 355 mbalimbali. Miongoni mwa ngoma zake ni Sorry na Intention featuring Quavo. Mwaka 1984 shule ya kwanza ya mapishi ilifunguliwa huko Uingereza na aliyefungua alikuwa anaitwa E. Kidner. Mwaka 1803 Ohio ikawa ni jimbo la 17 la Marekani. Na mwaka 1869 Nebraska ikawa jimbo la 37 la Marekani. Kabla sija sign out ni kuachie na hii, anaitwa Prince Midnight mwenye umri wa miaka 22, mwanamuziki mchanga kutoka Marekani baada ya mjomba wake kufariki aliyeitwa Philip miaka ya 1990 akiwa Ugiriki. Mwaka 2021 Prince alienda kuyatafuta mabaki ya mwili wa mjomba wake na kutumia mfupa wake na kuunda gitaa analotumia katika kazi zake za muziki. So kibongobongo tutaita gitaa la mjomba. Na hiyo ni preview kwa siku ya leo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative na YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha23 on Instagram na Twitter Zasha23.